Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi tarehe 7 Novemba mwaka 2019. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, radio ya halmashauri ya mashirika ya kiraia CCSCR ya Rwanda. Na kwanza ni muktasari wa habari. Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda alifanya mabadiliko katika serikali na idara ya usalama wa nchi Jumatatu wiki hii. Wabunge wa Uingereza walimuomba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kuachilia huru maafisa wakuu wa zamani waliomo gerezani. Mihadarati yenye thamani ya nusu bilioni imeteketezwa jana nchini Kenya. Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwateua majaji wapya 12 wa mahakama ya juu. Baadhi ya wakazi wa Kibagabaga walitoa kilio cha haki kutokana na kipigo wanachopata kutokana na viongozi wao. Habari kamili. Rwanda. Katika hali isiyotarajiwa, Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifanya mabadiliko katika serikali. Katika mabadiliko hayo, Rais Kagame alimwachisha kazi Daktari Charles Sezibera ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje na mahala pake kuchukuliwa na Daktari Vincent Biruta. Rais Paul Kagame aliunda wizara ya usalama wa nchi na kumkabidhi Jenerali Nyamvumba Patrick. Rais Kagame pia aliimarisha idara ya usalama na akamteua Jenerali Kazura kuwa mkuu wa majeshi ya taifa. Jenerali Ibingira naye pia aligawiwa kuwa kamanda mkuu wa kikosi cha wanajeshi wastaafu. Unaendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika katika sauti ya Venuste Nshimirimana, wabunge wa Uingereza waliomba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kumwachilia huru Kanali Tom Byabagamba na Jenerali Rusagara. Wabunge wa Uingereza walimkumbusha Rais Paul Kagame kuheshimu misingi ya jumuiya ya nchi zinazozungumza lugha ya Kiingereza Commonwealth, ambalo Rwanda ni mshirika, huku akiweza kuimarisha misingi yote hiyo ya kidemokrasia. Kenya. Dawa za kulevya zilizokamatwa mwaka 2019 nchini Kenya ziliteketezwa jana. Mihadarati aina ya kokaini ilikamatwa kwenye kivuko cha Mombasa ikielekezwa nchini Uganda mwaka 2019, iliteketezwa jana. Shughuli ya kuteketeza mihadarati hiyo ilifanyiwa kwenye mahabara maalum ya idara ya upelelezi wa jinai nchini Kenya, CID. Waziri wa usalama nchini Kenya Daktari Fred Matiang'i pamoja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai nchini Kenya Bwana Nurdin Haji walikuwepo, na wote wawili hao wakaonya kwamba hawatavumilia kamwe ulanguzi wa mihadarati katika taifa ya Kenya. Tanzania. Duru kutoka ikulu ya rais jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zilisema kwamba tarehe 4 Novemba mwaka 2019 Rais John Pombe Magufuli aliimarisha idara ya mahakama. Rais John Pombe Magufuli aliwateua majaji wapya 12 na wakaapishwa tarehe 5 Novemba mwaka 2019 kama ilivyotangazwa na gazeti la Daily Nation.
Tumalizie na habari hizi kutoka nchini Rwanda, ambapo wakazi wa eneo la Kibagabaga wanatoa kilio cha haki kutokana na kunyanyaswa na viongozi wao ambao wanastahili kuwalindia usalama. Picha za sauti ambazo Radio Urumuri imepata zinatoa taswira ya kilio cha wananchi wanaopigwa na mkuu wa usalama Manihari na kiongozi wa tarafa Bwana Bagaragaza, kama walivyotangazia ETN TV wao wenyewe. Katika Radio Urumuri hiyo jana, mwenyekiti wa baraza la mashirika ya kiraia CCSCR Bwana Alois Simpunga hiyo jana katika Radio Urumuri alitoa wito kwa viongozi wa kidini na kisiasa na mashirika yasiyo ya kiserikali kuingilia kati na kutetea wananchi wa Kibagabaga ili waweze kupata nafuu kutokana na unyanyasaji huyo wa vichapo kama vya mbwa. Wananchi wa hao wa Kibagabaga wakizungumza na Radio TV ETN wanaomba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kuingilia kati na kuwanusuru kutokana na unyanyasaji huo wa viongozi, kwani wanamwamini kwamba yeye ndiye ambaye anaweza kuwatendea haki. Mpenzi msikilizaji, hawakukosea Waswahili waliposema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Tunaamini ya kwamba idara ya usalama itaweza kuwashughulikia vilivyo wananchi hao, na ikizingatiwa kwamba imepewa kiongozi mwingine shupavu ambaye ni waziri wa usalama wa ndani wa kitaifa Patrick Nyamvumba. Mpenzi msikilizaji, hizo ndizo habari tulizokuandalia jioni hii ya leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda alifanya mabadiliko katika serikali na idara ya usalama wa nchi Jumatatu wiki hii. Na wabunge wa Uingereza walimwomba Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kuachilia huru maafisa wawili wa zamani wa jeshi la Rwanda waliomo gerezani. Na nchini Kenya fahamisha kwamba mihadarati yenye thamani ya dola nusu bilioni imeteketezwa jana. Na Tanzania, Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwateua majaji wapya 12 wa mahakama ya juu ili kuimarisha sekta ya mahakama nchini Tanzania. Na vilevile tuliwafahamisha kwamba baadhi ya wakazi wa Kibagabaga wanatoa kilio cha haki kutokana na kupigwa na viongozi, na wakazi hao wa Kibagabaga pia wanaomba kiongozi wao wakataa pamoja na yule ofisa mkuu wa usalama kwenye eneo hilo waondolewe mara moja kutokana na kuwapiga wananchi bila makosa. Asante sana mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada kutoka kwangu. Ni Fabian Mwita, tuonane kesho majaliwa, na Mungu awalinde. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.